Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Anyway, niko kwenye show na mshikaji mmoja hivi ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatajika hapa nchini Kenya kwa sana. Alitamba sana na ile ngoma yake ambayo ilimweka kwenye ramani. Walikuwa wanasemaje?
Sulini bipu mimi nikakupigia William Tuva sana tupa maflavor.
Ndio hiyo sasa. Kizo B ndani ya nyumba. How has it been? Imekuwaje mishemishe zako?
Mishemishe ni poa kabisa mzazi, tumekuwa pamoja show kadhaa na pia unaona mambo yanaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Sasa hivi tofauti ya Kizo B wa zamani na sasa hivi ni gani?
Tofauti ni mingi, nimekuwa mkubwa vile watu wanaona, wale watu wanaona kwa kamera hapa, wale watu wanasikiza saizi. Nimekuwa mkubwa, alafu pia decision zangu nafikiria kwanza kabla ni make decision. Alafu pia nashukuru Mungu milango zimefunguka big time.
Okay.
Yeah.
Niambie vitu vya kitoto ambavyo ulivifanya kabla. Vitu ambavyo unahisi kwamba nilikuwa na utoto sana. Japo kwa nilikuwa na umaarufu lakini nilifanya vitu vya kitoto.
Nilikuwa nakataa contract mingi sana ambazo zingenisaidia, ndo kitu ilifanya pia nika delay ku understand kufika place niko, lakini siwezi sema nime delay. Of which some contracts zilikuwa poa, zingine zilikuwa mbaya, so zote nilimix zikaonekana mbaya, lakini saizi uzuri niko na washauri, I don't make my own decision.
Okay.
Yeah.
Enzi za Ulinibipu ulikuwa unaimba secular, sasa hivi unaimba kuchikuchi na ngoma zingine ambapo umeashiria wazi kwamba wewe ni msanii ambaye umeokoka. Kilichopelekea ukaokoka ni nini?
Watu wanafaa kuunderstand ya. Si kwamba AY ama Nonini ama Wyre hawajaokoka. Umeunderstand, ni decision. Kila mtu ameokoka na unaenda church, unaenda mosque. Mi niliamua tu kuchange idea ya music wangu niweze kuimbia God, understand, kuambia watu it's not about sexy body, you understand, sex what. Also unaweza shukuru Mungu kwa ile mambo mema amefanya.
Alright, kwa hivyo wokovu kwako ni nini?
Wokovu kwanza ni matendo, si kwenda kanisani, ni matendo and how you behave and faith yako we na Mungu. Unaweza sema umeokoka lakini we na Mungu hamuelewani, so siku ya mwisho yule ulikuwa unasema hajaokoka ndo anaenda heaven, unaenda kushoto. So kuokoka ni matendo.
Kuokoka ni matendo kama alivyosema Kizo B. So sasa hivi katika kuingia kwako kwenye gospel umetoa ngoma kadhaa, moja wapo Kwa Wema Wako. Bonge la kazi mtu wangu kutoka kwa Kizo B, msanii ambaye kwa kweli anafanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel mazee. Labda nikuulize katika wokovu wako vitu ambavyo bado una struggle navyo, yani temptation zako kubwa ni kama gani Kizo B? Vitu ambavyo yani unajaribu nini na kutikisa sana?
Kuna vitu nilikuwa natumia before and then I try so hard to keep myself busy.
Vitu gani?
Vitu ziko mob sana, you understand, like kwenda club, vitu kaa hizo.
Bado una struggle?
Yeah, sometimes unapata the people around you are going, umebaki home, umeboeka, you understand? So ni vitu una struggle, una get temptation ya kwenda, lakini unasema potelea mbali, acha nitafute kitu kingine ya kufanya.
Ambapo unaomba kwanza.
Kuomba ni kila siku.
Unaomba mara ngapi?
Acha nikwambie, mi huomba daily nikimake step yangu kila siku nikitembea naomba, kwa sababu you never know. Naweza sema niliomba asubuhi, alafu kuna nooks fulani iko pale, you understand? So lazima vile nafikiria life yangu vile itakuwa, lazima nifikirie God vile nitaweka karibu aweze kunibless, kwa sababu watu wanasahau life yetu ni kama computer.
Oh. Aha. Aha.
Lazima uiconnect kwa machine ndio iwake.
Aha.
Usipo iconnect haitakuwa on.
Aha.
It's the same thing. Lazima tujiconnect na God ndio life yetu iweze kuwa vile tunataka.
Aha. Okay. Ni sawa kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za kutukuza Mungu ambao wanafanya tu kwa ajili ya umaarufu na vitu kama hivyo na sio wito.
Mi siwezi ongea kwa sababu mi I'm not there to judge, you understand? Matendo yako ndio yana matter, you understand, yeah? And at the end of the day, usiseme mtu anataka kufanya gospel ya kuwe tajiri. We are not serving a poor God, we are serving a rich God. You understand?
Okay.
Yeah.
Siku hizi umekuwa na mawazo ya busara, sijui ni kukomaa umekomaa, lakini nahisi kwamba una mawazo ya busara sana. Ushaikuwa na beef na Willy Paul?
Sitaki kuongelea kuhusu hiyo story.
Umeshaikuwa na beef na Willy Paul?
Siwezi ongelea hiyo story na Willy.
Naomba ujibu swali. Ushaikuwa na beef na Willy Paul? Mshai kuvutana, kutofautiana na
Willy Paul nakubali kazi zake, hiyo tu, acha tuongelee hivyo, nakubali muziki wake.
Aha.
Yeah, muziki wake na
Hujanijibu swali langu na naomba usave nukta zangu uniambie ushaikuwa na beef na Willy Paul ama bado?
that's the story tuongea for another show.
Anyway, Kizo B, unamalizia kwa kuambiaje mafans wako?
Nataka kuambia kwamba this time tumerudi, hatubahatishi and tuko focused. Watu wazidi kunifollow on Twitter @kizob254, Instagram, and pia waangalie mziki wangu. Na pia hizo maujumbe, maushauri nini na nini nazikaribisha. Follow me on Twitter @kizob254, alafu niambie ile kitu nataka nifanye kama msanii wako.
Habari ndio hiyo mtu wangu, kama kawaida mtu wangu mzazi William Tuva, pande za Uganda wananiita Muzade.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Locked.